Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Sisi mara nyingi zanasema hatutaki kulipa gharama ya kufikiri. Naam. Yaani unajua ukiona watu nchi watu wake si hawana tabia ya kupenda kusoma soma hata magazeti tu hata vitabu vya novel. It cannot move. Unajua sikiliza. Anasema wanangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maandiko anasema. Danieli anasema mimi Daniel kwenye maandiko, unajua tunaishi uhalisi wa maandiko. Danieli anasema I Daniel understood by books. Mimi Daniel nilipata ufahamu kupitia vitabu.
Vitabu.
Yaani sisi kilichotupoza watu wetu sio wasomaji. Yaani we are not readers completely.
Tumegoma kabisa.
Tumegoma. Tunaishi sisi tunaishi tu kama kwa kubahatisha. Hatuna uhakika. You are not sure with your future. Kwa nini jifunza wenzetu walichotutangulia ni moja, kwamba ni watu ambao wanapenda kusoma, ni watu ambao elimu wao ni kipaumbele. Sisi hizi za kwetu hizi elimu za kawaida hizi, wanajua kuna tofauti kati ya elimu na maarifa. Elimu ni utakwenda utachukua shuleni kupitia mitaala, lakini maarifa ni kile kitakachochomoza kutoka kwenye elimu ili uweze kufanya application. Elimu kimsingi mimi naita ni raw material. Raw material ambayo kama utaingiza kwenye kiwanda ifanyiwe process itabaki kama elimu. Kwa hiyo watu wengi wanajisifu na elimu zao, PhD nini, haina lolote. Kwa sababu kama zingekuwa zinasaidia tuna ma PhD holder wangapi hapa bwana? Lakini kuta mambo hayaendi, yani kuta wao wenyewe akija wafadhili kutoka nje kule, unaweza kupata mfadhili mwenyewe mwanafunzi tu kutoka chuo kule, akishafika tu hapa unakuta mtu PhD holder anatetemeka.
Anatetemeka.
Karibu nini? Yaani mimi nimejifunza, ndio maana sasa semester unajua, sikiliza nikwambie hivi, unanielewa ninachosema? I'm very strong. Nimefanya research ya kutosha sana. Kwamba hamna.
Na umeelewa.
Nimeelewa. Hakuna cha PhD wala wala, yani kwa sababu hao ndio tutegemea tubadilishie utaratibu.
Wamefeli.
Wamefeli. Let me tell you the truth. Unajua, sikiliza. Thamani ya Edo ni impact unayoachilia kwenye jamii iliyokuzunguka. Haiko mikononi mwako ila iko kwenye jamii iliyokuzunguka. Thamani yako. Asema hivi, food is not for itself, is it not to eat for itself. Ngoja nirudie. Chakula hakipo kwa ajili ya chenyewe kijile. Chakula kipo ili kiweze kuliwa. Kwa hiyo chochote thamani yake ipo kwa yule anayekitumia, sio kwa chenyewe. Unielewa ninachotaka niseme? Ngoja nirudie.
Umenichanganya. Ehe.
Maji hayapo, maji hayapo ili yajinywe. Maji yapo ili yanywewe.
Yanywewe na watu ambao ni sisi.
Umenielewa? Yes, Edo upo, sio wewe ili uweze kuwa Edo. Edo upo ili kusudi mtu fulani anufaike na uwepo wa Edo, sio wewe.
Na Edo.
Na thamani ya Edo iko kwa watu waliokuzunguka wanaoona kuna vitu wanapokea kutoka kwa Edo, sio Edo ufurahie thamani yako wewe, acha ufurahie wengine, alafu kuna kitu kinaitwa reflection ya kile ulichofurahia itakuja kwako. Umenielewa? Narudia tena, thamani ya product yoyote najua inaamliwa kiwandani, alafu inapelekwa sokoni kwa ajili ya kugeuza ile thamani, sasa kuigeuza kwa price. Unajua kuna tofauti ya value na price. Kwa hiyo kitu ambacho nataka niseme Edo, nataka nirudie tena hapo kwamba Tanzania sasa naongelea kwa upana kidogo. Tanzania inaweza ikabadilishwa, ina rasilimali za kutosha sana. Nikutana na mzungu mmoja kwenye cross cultural yetu meeting kule tulikutana kule Uingereza. Akasema sisi tunasema Tanzania kama ingekuwa na kufikiri vya kutosha kama ambavyo sisi tunaonaga huko, Tanzania ingekuwa mbali sana. Kwamba nimejifunza, nilisoma kitabu moja cha mtumishi mmoja anaitwa David Oyedepo kwamba if you think enough what you have is enough. Sisi sio maskini hicho kuja kujifunza, ila sisi kwa sehemu kubwa, huu ni ukweli unaobaki kwamba ni maskini kwenye kuthink. We don't think enough.
Hatufikirii enough, hatufikirii vya kutosha.
If we can think enough, what we have is enough. Kama tungefikiri vya kutosha, tulicho nacho vinatosha, tungefanya miujiza.
Tulivyo navyo vinatutosha sana.
Edo, tungefanya miujiza. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kukupa picha.
Pale sehemu ambako walikukatalia kuwacheki wenye HIV, wapi kwingine walikupitisha?
Nilipata nafasi nikafanikiwa kupita kwenye vyuo nilipita, kuna vyuo vingi tulifanikiwa tukapita, shule, tulipita kwenye makanisa tukapiga story, Tukajifunza mazingira. Tulienda chuo kikuu Oxford, tulikitembelea, tukafurahia, tukaenda London, kuna museum pale. Nilichojifunza, nirudi niliandika makala.
Mm.
Sema tu siku ningekuwa nimeweka peupe ningekuonyesha.
Okay, so okay, utaonyesha siku.
Niandika makala na walielewa. Niliandika makala moja nzuri sana kwa sababu nilienda pale kwenye ile museum yao, kuna kitu moja kikubwa kuliko chote ambacho nishangaa nikasema nimemwona Mungu live. Ni ukubwa wa yule mnyama anaitwa nyangumi, blue whale.
Mm.
Wao wanaye live kule, wameweka hata kama ni sanamu nini, lakini ukubwa wake ule, mimi binafsi nilienda kushangaa nikashika mdomo, ni mkubwa si kawaida.
Mkubwa sana nyangumi. Yuko kwenye maji.
Yuko kwenye liholo lao, wameweka kwenye liholo lao maalum.
Wamemuhifadhi.
Wale ni wataalamu.
Utalii watu wanatakiwa wanaenda kuangalia.
Kwa hiyo tulijifunza vitu vingi, wana vitu vya tofauti. Kwa hiyo kwenye kule safari yetu mimi nilishangaa sana nilipoenda kule London Museum. Nilishangaa sana pale. Lakini kingine nilichoshangaa ni kuhusiana na miundombinu. Hakuna sehemu nilikuta nikakuta barabara ambayo ya vumbi hata moja.
Ya vumbi. Haijawahi kutokea.
Akasema kwa mfano alitupangia ratiba akasema tarehe fulani tutaenda shambani. Tulipofika kule akasema mbona hatujafika shambani? Shambani ni wapi? Akasema ndio hapa. Yaani shambani anaposema
Si ndio hapa.
ni mjini, mpaka nikashangaa naanza kujiuliza.
Yaani shambani kuna lami.
Ai, ila kitu nini nini sasa si bahati nzuri nikaomba nikutane na kamati ya chama cha watu wenye ulemavu pale. Wakanipa, nikakutana nao, nikaongea nao. Sema nilichofurahi pia wanawajali sana walemavu kule.
Ah, okay. One take care sana.
Wanatekea sana na kila majengo ya serikali unakuta kuna sehemu ameandika disabled parking. Kila majengo, alafu na miundombinu wao walishatutangulia.
Mm.
Alafu barabarani wamejali aina zote za ulemavu. Unakuta barabarani kuna manguzo fulani hivi wanaweka kama nini, kama switch kwa wasioona, anafika zebra anashika hivi.
Mm.
Si inabidi mruhusiwe kwa taa.
Mm.
Kwa hiyo ikifika muda wa kupita yule asiyeona inamtetemesha, maana yake aanze kupita naye. Kwa hiyo wamewajali watu wote.
Pita.
Kwa hiyo kwenye maeneo hayo wamejitahidi.
Wamefanikiwa.
Alafu magari yao yako vizuri. Likifika sehemu ya kituo ambacho watu wanasubiria kupanda, likifika pale linachuchumaa mpaka chini kabisa.
Zinashuka kabisa.
Kama kuna mlemavu akutambaa labda aingie, wakishaingia wote wameshamaliza, linaanza kuondoka, linainuka, linaanza kwenda.
Unaingia, anapanda, linanyanyuka.
Kwa hiyo kwenye maeneo hayo niliyopenda sana.
Nice.
Haijalishi eneo hilo amefika kuna mlemavu, linachuchumaa.
Lazima lishuke. Safari ya kurudi Tanzania ilikuwa mwaka gani? Tulirudi na nini hasa?
Nirudi na vitu vingi kwanza kichwani.
Nimekuelewa.
Nirudi na vitu vingi kwanza kichwani, nilifly. Safari ilikuwa ni nzuri. Ila siku tunapoanza kuruka na ndege kwangu ilikuwa ni sherehe kubwa kwa sababu hata tulikuwa tumechoka sana. Nakumbuka tuliondoka kule saa 1:30 jioni kule Uingereza, London pale.
London.
Tulikuja kutua hapa saa 1:30 asubuhi. Kwa hiyo tulifika pale watu walikuwa wameisha chachao, wakasema hatufanyi chochote nyumbani moja hivi.
Nyumbani.
Watu tukaingia kwenye magari na kwambia tukaanza kurudi, watu tuliona kama uongo. Na siku tunapoondoka hapa tuliteka kituo chote kile, Scandinavia zilikuwepo kwa sababu tulikuwa tuna mizigo mingi tunaenda kuuza.
Mm.
Kwa hiyo Scandinavia tulichukua yote mizigo yote, hakuna abiria aliyeruhusiwa kuweka mizigo kwenye ile gari.
Ah.
Tulipaka mpaka chini, tulienda na vitu vingi vya kuuza.
Mlifanikiwa kuviuza sana.
Tuliuza sana.
Kwa hiyo kwa kifupi mlirudi na hela Haruni.
Tulirudi na mshiko wa kutosha. Moja na kwamba walikuwa taasisi tunajua tena.
Nimeelewa.
Sasa hivi nafikiri ilikuwa ya mtu hiyo.
Maisha baada ya Uingereza tunaishia wapi baada ya kurudi, nini kilifuata?
Alafu nilichofurahi Mungu alivyo ajabu, ale siku ile nilikuwa ninakutana muujiza. Siku ninavyoondoka kwenda Uingereza ile tarehe hiyo mwezi wa 8 ile 2008 niseme.
Mm.
Tena ilikuwa mwezi wa 8 wa 9.
Mm.
Ninavyoondoka kwenda Uingereza nilikuwa nimeshatoka kumaliza kujenga hii nyumba na fundi ndio anaanza kupaua. Kwa nini nilikuwa natamani nionage fundi anapopiga nini?
Kwa hiyo nyumba ilijengwa kabla ya 2008.
Ilijengwa kabla. Kwa sababu siku ninapoondoka kwenda Uingereza 2008 ndio fundi anapaua. Kwa hiyo sikufurahia sana. Kwa hiyo nilikuwa na kielele cha sehemu mbili. Natamani nione nyumba yangu, natamani kwenda Uingereza.
Ah.
Kwa hiyo nikaamua niende, nilivyoenda ninarudi ndio nakuta fundi ameshapiga hapa nini. Nikafika hapa
Mikakati ya kujenga kabla hujaenda 2008 ilikuwa mikakati ipi? Nini ambacho kilikuwa kinategemea mpaka tukasimamisha nyumba?
nilikuwa na mikakati mingi. Kwanza nilikuwa nafanya kazi na Macraft, lakini 2005 nilikuja kupata mpigo mmoja mzuri. Kulikuwa kuna uchaguzi, nakumbuka.
2005. Eh.
Kukawa kuna elimu ya uraia.
Eh.
Civic education mkao tunaita sijui.
Okay.
Elimu ya mpiga kura.
Elimu ya mpiga kura naikumbuka.
Nakumbuka ile. Kwa hiyo na mimi nikapata ile shavu. Mimi nilipangiwa kituo cha Njombe.
2005 hiyo. Okay.
Kwa hiyo tukafanya fanya kazi kule nini. Kwa hiyo zile hela tulizokuwa tunazipata pia nazo nikaziwekea mikakati pamoja na zingine.
Walikuwa wanalipa vizuri kidogo.
Tulikuwa tunalipa vizuri, kuna tulikuwa tunalipwa kwa kweli vizuri tu.
Nimekuelewa. Kwa hiyo unavyoenda Uingereza 2008 hii nyumba ilikuwa imeshaanza kujengwa.
Ilikuwa imeshaisha, ilikuwa inatakiwa ipauliwe mwanangu hii.
Ulivyorudi ndo ukaja kuimalizia sasa
Ndio nikaja nikamalizia kila kitu nini, nikafanya utaratibu wa kuhamia mwezi wa 9, nafikiri ndio nikahamia hapo.
2008. Pamoja na ulemavu wake hakukaa tu na kusema ngoja nisubiri. Umeona njia alizopita pita, lakini the good thing ni kwamba ana kwake na maisha yanaenda. Yaani nikizungumzia ulemavu, unakuwa ulemavu ambao upo umepewa na Mungu, sio wa kukaa sasa unaanza kulalamika. Hem, tuendelee kula somo.